It's time to go beyond what a smartphone can do.
Najua umekaa kwa makini sana, umetega sikio, unatamani kupata habari kuhusiana na iPhone 14, simu mpya kutoka kwa Apple, ili uweze kujua what's so special kulinganisha na iPhone 13 ambayo tayari imemaliza muda wake. Hata kama huna uwezo wa kununua, najua unatamani tu upate habari. Basi usijali, naamini ya kwamba hapo ulipo upo katika mikono salama sana ya ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Na mimi ndo mtu pekee ambaye nimepewa hiyo mamlaka ya kuzungumzia technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Na hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Pale ambapo naongea chochote kile uwe wa kwanza. Na vyema sana ungeniambia unapata habari sasa hivi ya kuhusiana na iPhone 14 kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, na unasikiliza kutokea wapi? Upo ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania? Upo mji gani? As long as ya kwamba unaongea na unasikia Kiswahili. Na karibu sana nikwambie, Apple tayari wamepanda katika stage na kutambulisha simu yao mpya ambayo ni iPhone 14, 14 Pro na Pro Max. Mimi nitakupa habari kuhusiana na iPhone 14 Pro. Unajua Pro na Pro Max tofauti ni storage na display ukubwa tu, na zote zina Super Retina display, Pro na Pro Max. Ila sasa Pro ina ukubwa wa inchi 6.1, Pro Max ina ukubwa wa inchi 6.7 na storage inaanzia 128, 256, 512 na 1 terabyte. Inategemea wewe unataka kununua ipi, lakini ile Pro inaanza kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 999, dola 1000 hiyo, na ile Pro Max inaanza kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 1099. Kwa hiyo hiyo ni 1100. Unajua mpaka ije kwetu hapa baadaye kidogo, subiria mpaka kwenye Septemba hivi 17, 18 ndio itakuwa tayari imefika Tanzania. Na uzuri ni kwamba Tech 360 nafanya nao kazi kwa makini sana, wameniambia kwamba usijali, ikitoka tu tayari tutakuwa nayo na Snash tutakupa uende ukawaambie watu. Kwa hiyo usijali, nakwambia hapa ili uweze kufahamu nini ambacho kipo, alafu and then simu ikitoka nitakwambia kabisa kwamba simu ina nini na nini na nini na nini so far. Lakini hapa nakupa kile kitu ambacho dunia nzima sasa wanatambua ni kitu gani ambacho kipo katika iPhone 14 Pro. Bana, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa ya kwamba hii simu kikubwa zaidi ambacho kipo ni chip, ina chip ya A16 Bionic. Kitu ambacho Apple wenyewe wanakuambia hii simu ni beyond what smartphone can do, yani ina uwezo wa zaidi hata ya smartphone ya kawaida, kitu ambacho inaweza kufanya. Endelea kunisikiliza afu and then utaniambia kwamba ni kweli ama sio kweli. Ila unatakiwa kuelewa hiyo ni chip kubwa sana katika upande wa smartphone. Ila cha kwanza kabisa ni Pro display. Mpaka sasa hivi unatakiwa kuelewa kwamba iPhone 14 Pro na Pro Max ina kioo ambacho ni Super Retina display, lakini sasa kioo sasa hivi ni professional zaidi. Kwanza pale ambapo utakuwa umeilock utaona kuna vitu vya tofauti kulinganisha na simu zingine ambazo zimepita za Apple. Ila kikubwa zaidi ni katika upande wa notch. Safari hii hujawekewa notch katika Pro na Pro Max, umewekewa kitu kinaitwa Dynamic Island. Dynamic Island hii ni fluid transforming ambayo inabadilika yenyewe. Ikitokea notification ina pop, kukiwa na SMS kuna pop, lakini pia activities zingine unazifanya hapo hapo katika hiyo Dynamic Island ambayo inabadilika, inaja transform yenyewe katika shape tofauti tofauti. Ikitokea notification itakwambia pale kama una activity zako unataka kupause ngoma. Kwa hiyo sasa hivi hauhitajiki sana kufanya multi window. Pale pale katika Dynamic Island unafanya vitu vyote, ngoma una pause, unasoma SMS na notification, activity zote zinaonekana pale. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kingine kipo ni Pro Photo, professional photo. Sasa hivi bwana, hii simu ina kamera tatu tu kama ile 13, ila sasa main ina megapixels 48, ambapo sasa hii ni kubwa zaidi kulinganisha na iPhone Pro 13. Ile iPhone 13 Pro ilikuwa na 12 megapixels. Sasa safari hii ni kwamba ile main ina megapixels 48. Kwa mara ya kwanza Apple amepanda sana. Lakini pia kuna ultra wide ambayo ina megapixels 12 na telephoto yenye megapixels 12. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba sasa hivi katika upande wa picha unaweza ukapiga picha alafu and then ukarescale, ukaitoa, ukaifanya vyovyote vile ambavyo unavyotaka, ukaretouch kwa sababu ina megapixels kubwa sana. Kwa hiyo wale washikaji zangu ambao mlikuwa mnaona kwamba iPhone 13 ina picha kali, amini ya kwamba hii ina picha kali zaidi, lakini pia unaweza ukaizoom zaidi. Na uzuri ni kwamba ina 16 Bionic. Maana yake ni kwamba picha inafanyiwa algorithm vizuri kabisa na inatoka picha ambayo imenyooka, yani unapata details zote. Hiki ni kitu ambacho kwangu nimekipenda kinoma noma. Lakini pia ni pro video. Katika upande wa video bwana, iPhone sasa hivi wana kitu kinaitwa action mode. Action mode ukitumia hiyo ni kwamba kamera inakuwa inajistabilize yenyewe pale ambapo una shoot, kwa unapata picha ambayo imetulia. Lakini pia cinematic mode ipo, ila sasa hivi imekuwa kali kinoma noma. Una shoot 4K katika frame ya 24 frame per second. Hiki ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Unajua cinematic ilianza kutokea kwenye 13 Pro Max. Sasa kitu kingine ambacho kipo bana ni kitu kinaitwa SOS via satellite. Kulikuwa na habari ya kwamba iPhone sasa hivi 14 unaweza ukaongea kwa njia ya satellite. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba hii ina kitu kinaitwa SOS via satellite. Pale ambapo utakuwa sehemu ambayo hakuna wifi ama hakuna huduma za simu za kawaida, yani kupiga simu nini, mtandao hamna. Kwa hiyo unaweza ukapiga emergency call kwa kutumia satellite, na kama una tatizo basi msaada ukaja kwa njia ya satellite, lakini sio kwamba in a normal way kwamba unaweza tukaamua kutumia satellite. Hapana, ikitokea hakuna wifi ama hakuna network ya kawaida huwezi kupiga simu wala kutuma SMS. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa na iPhone 14 Pro unaweza ukatumia satellite kwenye upande wa emergency zaidi. Ila kikubwa ambacho mimi nimekipenda zaidi ni kitu kinaitwa crash detection. Ikitokea una iPhone 14 Pro upo ndani ya gari na bahati mbaya ukapata mzinga, ile simu ina algorithm kubwa sana kwa sababu ya chip ambayo iko mule ndani, ina high G-force ambayo inafanya kitu kimoja cha ajabu sana. Pale ambapo umeanguka na simu imepata mtikisiko mkubwa, automatic yenyewe inatuma emergency help. Kwa hiyo inaomba msaada kwa kupitia njia ya satellite vile vile kwa haraka haraka, hata kama itatumia data lakini itaomba msaada sehemu yoyote ambayo inaweza ikadetecta kusema kwamba information zote zikaenda. Kwa hiyo inawezekana kama umepata ajali, upo out of conscious, simu yako ikakusaidia kukuletea msaada wa haraka sana. Hiki ni kitu ambacho mimi ndo ambacho nimekipenda zaidi. So far simu ina vitu vingi sana unatakiwa kuelewa. Face ID ipo, sijajua katika upande wa battery itakaaje sana. Uzuri ni kwamba Tech 360 wameniambia kwamba pale ambapo simu itaingia watanikabidhi na nitakupa review. Naomba nikwambie tu ya kwamba kama unataka kupreorder iPhone 14 Pro ama Pro Max, vyema ukacheki na mimi kupitia namba yangu ambayo ni 0756445759 na kuniambia kwamba Snash, nataka kupreorder iPhone 14 Pro ama 14 Pro Max na wewe, na nikakuwekea vizuri kabisa. Ama kama unahitaji kununua ukanipa oda yako pale ambapo zikiingia tu mimi nikakuletea popote pale ulipo, utakuwa umetisha kinoma noma. Mshikaji wangu, unatakiwa kuelewa ya kwamba simu ni simu ambayo ni kali kinoma noma. Kitu ambacho cha kawaida unatakiwa kufahamu, ndani ya box utaikuta tuna cable ya lighting cable to type C, ile ile ya kawaida, chaji yake ina type C. Na kulikuwa na habari hiyo itakuwa na kamera 4 nyuma nini, hapana, ina kamera 3 tu, lakini ambazo ni kali kinoma noma. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo, nitakwambia sasa baadaye nikija kufanya live review kabisa. Au mpaka hapo utakuwa umeelewa. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu.
Ladies, hello. Bwana, Rostam Car Dealers ni sisi. Tumepata habari nyingi sana kwamba mbona Rostam ni wanaume kila siku. Sasa trust me or not, nipo na dada hapa anaitwa Davina. Anaishi hapa hapa Dar es Salaam, na yeye amesema hapana, naomba nifike Rostam. Msikilize mwenyewe akwambie baada ya kufika Rostam, akwambie huduma ambayo amekutana nayo hapa. Dada, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Davina.
Yes.
Natokea maeneo ya Goba hapa Dar es Salaam. Nilikuwa natafuta usafiri kwa ajili ya matumizi yangu binafsi, na katika kutafuta zangu kwenye mtandao nikakutana na Rostam Car Dealers.
Yeah.
Nikasema let me go and try huduma zao, nikaangalie. Nashukuru nimefika, nimepokelewa vizuri kama mnavyoona, nimepokea gari langu leo. I'm very happy. Karibuni sana Rostam Car Dealers, they are the best. Asante.
Bwana, kila siku tunasema ya kwamba sisi ni zaidi ya sisi wenyewe. Ladies, hii pia ni sehemu yenu. Karibu sana Rostam Car Dealers.